Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Taarifa za KTN leo moja kwa moja. Leo tunaanza kutoka mahakamani ambako mahakama ya kutatua mizozo ya kazi leo imewashinikiza watetezi wa walimu, hivi ni vile vyama viwili, kukomesha mgomo wa walimu ili kutoa fursa ya kusainiwa ule mkataba mpya kuhusu makubaliano kati yao na serikali. Kwenye mashauriano ambayo yaliyochukua takriban siku nzima, iliafikiwa kwamba mkataba huo utatoa nafasi kwa serikali kutoa mpango mpya wa nyongeza ya mishahara kwa walimu. Aidha, mkataba huo, mtazamaji, utasimamiwa na chombo cha sheria, hivi kwamba inamaanisha kwamba atakayekiuka atachukuliwa hatua za kisheria. Mwanahabari John Juma amekuwa mahakamani karibia siku yote hii leo na ifuatayo ni taarifa yake.
For the avoidance of doubt, all teachers will resume teaching by Monday the 19th January 2015.
Ndio uamuzi wa mahakama ya kutatua mizozo ya wafanyakazi kuhusu nyongeza ya mshahara wa walimu ambao umesababisha mgomo wa walimu tangu muhula wa kwanza uanze wiki jana. Uamuzi uliotolewa baada ya mashauriano yaliyodumu mchana kutwa ukijumuisha wawakilishi wa vyama vya walimu KNUT, KUPPET, Tume ya Huduma za Walimu TSC, Tume ya Mishahara nchini pamoja na Waziri wa Leba Kazungu Kambi. Wengi waliokosa nafasi wakisalia kuchungulia kwa kiu kikubwa kupitia dirisha.
The KNUT and KUPPET will file their memorandum and serve by 19th January 2015. The employer TSC to file their memorandum and serve on or before the 26th of January 2015. The Central Planning and Monitoring Unit, that is CPMU, and SRC to file their reports within 10 days from 26 January 2015.
Mashauriano yalikuwa na misimamo mikali huku TSC ikisema suala la nyongeza ya mishahara haijadiliwi kwa sasa hadi wakati mwafaka, na vyama vya walimu vikishikilia kikiki sharti lijadiliwe. Sasa mahakama ndiyo itatoa mwelekeo mwafaka.
TSC undertakes not to victimize any teacher, union officials, or the unions who may have participated in the strike, including payment of salaries.
Huu ukiwa uamuzi wa mahakama, wadau wote husika hawana budi kutii.
We want something which is going to last for eternity. We cannot be perennial strikers.
All the teachers will resume duties at Monday, 8 o'clock, and all the children will be back to school.
Uamuzi wa leo ukitazamwa kuwa suluhu dhidi ya mgomo uliopo kwa sasa, pia unatizamwa kuwa mwanzo wa shughuli ambayo huenda ikawa suluhu ya kudumu kuhusu migomo ya miaka nenda miaka rudi ya walimu humu nchini.
It is going to mark the end of confusion and will open a new dawn for proper construction of collective bargaining agreements at all times.
John Juma, KTN.